Mzigo unaanza, tunaona jamaa mmoja hapa anagonga hodi, anafunguliwa na mshikaji wake, anapeana maji nini, kuingia ndani kuna bonge la party mzee, full vibe yani, unyama ni mwingi. Wakati huo kuna washikaji hapa walikuwa wanacheza kamari yani, wanabeti hivi. Mwamba huyu hapa wanamuita Diki, alialika marafiki zake magetoni hapo kuja kufanya party. Basi Diki akamwambia jamaa yake, bwana, eh bwana, leo ukinishinda kwenye kamari hapa nakupa saa yangu ya Rolex hapa yani stani nakupa. Basi bwana, kweli bwana, muda mfupi kucheza Diki akaliwa, ikabidi tu atoe saa kama alivyoahidi tena, atafanyaje? Ndo kamari hiyo. Akavua pale akamkabidhi saa mchizi. Yani kiufupi Diki na jamaa zake huwa wanapenda kila kitu kufanya kamari yani wanapenda sana kubeti. Baada ya muda mfupi tunaona kuna mzee hapa anaingia na mke wake bwana. Alikasirika vibaya mno baada ya kukuta nyumba yake imegeuzwa kwa klabu, akazima TV pale, ikabidi watimu wote wakasepa kama hivi. Diki kamenda akamwambia, baba vipi tena, unakuta tunaburudika baba, mama, mwambie baba mbona anafanya hivi? Basi bwana, baadaye pale Dingi na bi mkubwa wakawa wanaongea kuhusiana na tabia za mtoto wao. Siku nyingine tena upande wa pili huku tunamwona Diki kuna chama lake yani wale jamaa zake. Sasa kuna demo alikuwa amekaa pembeni hapo. Huyu binti anaitwa Kim, alikuwa anajisomea ni maeneo ya chuo yani hapa sasa.
Alibli.
Sasa jamaa kama nilivyokuambia, wao kila kitu ni kamari, wanapenda sana kubeti. Sasa kwa wakati huu hapa wakawa wanamwambia Diki, umeona pale pisi ile, kaitongoze kikubali, mwanangu mimi nakupa pesa, lakini kama ikukataa wewe inabidi unilipe mimi. Basi bwana Diki kwa vile anajiamini sana akasimama akasema fresh. Kufika pale maneno mawili matatu, binti Kimdi akakaza bwana, kaliwa hapo tayari, sikabeti tena, ikabidi atoe mkwanja tu. Yaani kuhusu pesa hapo kwa Mama Diki kama makaratasi yani, kwa makoto si hapo mzee ana mahela ya kutosha. Basi tunaingia mita ya class huku tunamwona lecturer anafundisha mida hii, wakati huo Diki naye ndio akawa anaingia. Sasa lecturer akatoa maagizo hapo kuhusiana na kuwa na partner, yani kuna maagizo alikuwa anatoa kuhusiana na project fulani, kwa hiyo kila mtu inabidi awe na mwenzake. Lecturer kumuona Diki akamwambia Diki, nilitoa maagizo kila mtu achague partner, vipi ushampata? Asa Diki bwana alitaka kupiga jicho kuna huko kama yule demu kule nje ambaye alimkataa, akamwambia bwana nishampata, anaitwa Kimberly. Lecturer ikabidi aulize Kimberly yuko wapi, akanyosha mkono pale. Kimberly mwenyewe ashangaa, hey, tumelewana saa ngapi? Kimberly akamwambia lecturer, hapana bwana, mimi sijachaguana naye huyo, sijaongea naye lolote, nashangaa amenitaja ghafla. Nawezaje kuwa partner na mtu ambaye mtolo ana keli ana sapu kila siku? Darasa likacheka, ni kweli bwana, huyu bwana Diki yeye bwana yeye anasifika sana kwa sapu na makeli, yani kifupi hayuko vizuri darasani. Basi walipanga siku ya kwanza kukutana kwa ajili ya project, ikabidi wakae waongee vizuri kwamba lini waanze. Wakapanga wakutane mishale ya saa 8 hivi, lakini wakati yuko maabara pale Kimberly anasubiri mida, hata saa 8 haijafika, akaona bora ajichenge, akaondoka nyumbani. Mida fulani hivi Diki ikabidi ampigie Kimberly, akamwambia vipi, mbona nimekuja sijakukuta? Kimberly akamwambia hapana bwana, nimefika hapo nimekusubiri vya kutosha, lakini hujafika, umechelewa, kwa hiyo basi tufanye kesho. Basi bwana, kesho yake huku mitaa nyumbani tunamwona mama Diki anamwamsha mwanae, yani amka bwana, nenda shule. Yani jamani mzembe kiasi cha kwamba hata kwenda chuo lazima amshwe na mama yake kama hivi. Basi mama Diki akamwambia bwana, hebu amka bwana, nenda chuo, mbona unakuwa mzembe hivyo Diki? Basi bwana, mida fulani tunamwona Diki mitaa maabara hapa akapiga mabling bling macheni manini bonge la tozi, yani kaka zake pale anamsubiri Kimberly. Diki aliuza nyago sana, lakini mwisho wa siku Kimberly hajatokea, ikabidi tu asepe kutoka nje. Namuona Kimberly naye akiwa anaondoka, akashangaa, oh vipi tena, ina maana alikuwepo. Akamwambia wewe vipi tena, mbona tulikubali tuonane afu hujaniona? Basi wakazozana sana pale, si unajua hizi mtu mbili hazihivi tangu siku ya kwanza. Kesho yake kesi moja kwa moja kwa lecturer, akamwambia bwana, mimi nilikuwepo pale lakini namsubiri siku zote simuoni, huyu jamaa ni mzembe. Diki akamwambia oh, kwa hiyo kumbe wewe unanizunguka yani muda wote sikuelewi, yani kama unitaki usiniambie. Mara ya kwanza nilikuja maabara pale sijakukuta, mara ya pili tena nakuja sijakukuta na kukuta unaondoka, ina maana unanikwepa. Na kuna namna fulani hivi Kimberly akimwangalia Diki kama muelewi hivi, kwa hiyo yani kuna namna fulani hivi hajakubali kabisa kuwa naye katika project. Ili swala hata lecturer hapa aliliona, akamwona kabisa Kimberly, akamwambia kuna namna fulani hivi unaonekana unamchukia kabisa Diki. Kwa nini? Maana inaonekana kabisa hata anachosema ni sahihi kwamba unamkwepa wewe. Niambie, kwa nini umekuwa hivyo Kimberly? Ni swala la wewe kuwa pamoja tunaye kwenye project ndio umefanya mambo yote hayo au kuna mengine yanaendelea kati yenu? Unanishangaza sana Kimberly. Yaani hii tabia sijaipenda hata kidogo kwa sababu inaonekana kabisa unamchukia Diki wewe. Kwa nini? Lakini Kimberly akaendelea kukataa tu, akamwambia madam, hapana, kama unavyomuona huyu jamaa na unajua tabia yake kabisa. Ni jamaa ambaye yuko mvivu mvivu sana, ana sapu, ana akili na anadoji vipindi. Kwa hiyo ni swala la kawaida ili kwa Diki kana mwangalia tu Kimberly anavyoongea pale shiti. Lecturer akasema hapana bwana, hata unapomtazama inaonekana kabisa unamchukia wewe, jicho lako linaonekana kabisa haumpendi. Diki alimind vibaya mno, akachukua begi. Maneno ya kibei na fedhea aliyotoa Kimberly pale yalimuumiza sana Diki, akaondoka tu, ila ilimuuma sana yani. Lecturer akamwambia Kimberly, umeona sasa? Yaani ningekuwa mimi ningemfuata ningeenda kumwomba msamaha. Akamsisitiza akamwambia afanya hivyo. Akakaa sana, baada ya dakika chache akamwacha pale mwenyewe. Basi kwa namna moja ama nyingine Kimberly alijifikiria akaona kweli amekosea, ikabidi kesho yake amfuate mshikaji. Sasa ilikuwa ni mida ambayo mshikaji akawa anajiandaa kurudi zake nyumbani baada ya masomo. Ikabidi Kimberly pale afike, akaanza kugonga kioo pale. Basi bwana, Diki akafungua pale akamwangalia kwa dharau, akamwambia vipi? Lengo la Kimberly kuja hapa ni kuja tu kumwomba msamaha mshikaji na kumwambia tu kwamba alichokifanya mwenyewe amejutia kosa lake, naomba msamehe sana. Sasa Diki mwenyewe ni mtu wa madharau sana, akafunga kioo akasimama, akamwambia vipi wewe demu, mbona unasumbua? Kwa hiyo umejutia, umeona kabisa kwamba umekosea, umekuja kuniomba msamaha, kwamba umeona ulichokifanya sio kizuri, si ndio? Kimberly akamwambia Diki, hapana, sio hivyo, ila tu nimekuja kukwambia vile vile hata wewe mwenyewe unajitambua kwamba ni mtu fulani, kuna muda mwingine hauko serious, kila siku na sapu na keli mara disco hivyo yani. Kwa hiyo Hata wewe mwenyewe unajitambua kwamba ni mtu ambaye upo serious na maisha. Kwa hiyo nimekuja tu kuomba msamaha, lakini haimaanishi kwamba mimi nakuja kwako kujishusha, kujipendekeza nini, hakuna. Yani ni hivyo tu ustaarabu. Diki akamwambia Kimberly, kwa hiyo wewe unaamini katika kusoma tu kwamba maisha yako ni hayo hayo siku zote, kwamba usome uje kuajiriwa upate pesa nini? Akamwambia sasa itakuwaje kama mimi huyu ambaye unanidharau baadaye nakuja kwa bosi wako afa nakuajiri wewe nakupa pesa yani. Diki alikuwa na hasira akamind kiasi cha kwamba akaingia ndani akaenda kuchukua pesa, bado akawa anaongea. Ushawahi kujuta kuomba msamaha kwa mtu wewe? Akatoka pale akachukua pesa akamwagia, akamwambia shida si pesa, chukua basi. Akuchukua muda akapita pale na gari kidogo amkanyage akajikataa. Kufika nyumbani tena huku Diki anakuta mzee kakasirika, kamind kichizi anataka kumpiga mzee. Sasa bwana, kumbe Diki katika maisha yake kuendekeza kamari katika kila kitu. Basi kuna siku moja hiyo unaambiwa alichukua gari akapeleka kwenda kuchezea kamari. Kwa hiyo akaliwa, gari likachukuliwa. Kwa hiyo hapa mzee analaumu gari lake, yani mtoto mshenzi kabisa. Gari langu nitaka nikampelekee bibi yako mimi kule kijijini, umechukua umeenda kuchezea kamari, nitampelekea nini bibi yako? Mzee alikasirika vibaya mno, akamwambia sasa kwanza leo mimi si baba yako na wewe si mtoto wangu. Acha kila kitu changu, nguo, machencheni, mani yote acha, ondoka katafute maisha yako. Sitaki kuona mwanaharamu hapo, ondoka kwangu kabisa na usirudi hapa. Ikabidi Diki atoe tu kila kitu, atasemaje tena baba ndo kasema mwenye mali. Ikabidi atoe kila kitu pale akaondoka. Mama ni mama bwana, anatupenda sana hata kama tukifanya kosa gani. Akaendelea kumbembeleza pale kuhusiana na mwanae, lakini mzee ndo kashaamua hivyo. Akamwambia mama Diki, yani mimi najitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya familia yetu, lakini mtoto wako anaenda kuchezea kamari gari kweli? Basi bwana Diki aliondoka mweupe, yani alikuwa hana chochote kiasi cha kwamba hata hizo nguo ambazo amevaa hapo alipewa na mlinzi tu. Mlinzi akampa na nauli kabisa, wakaagana pale safari. Kituo cha kwanza cha safari yake bwana, moja kwa moja akaenda kwa marafiki zake pale kuwaelezea moja mbili tatu kwamba mimi nimetimuliwa nyumbani, sina hata pa kulala, kiasi cha kwamba hata nauli sina hapa, naomba mnisaidie nikalipe pale kwa dereva taxi, alafu tuje tuongee. Basi bwana akaenda kalipa, akageuka kuja kuongea vizuri na jamaa zake. Hakuficha kitu, akawaambia A to Z kwamba lile gari la kamari ndo limeniponza. Lakini mwisho wa siku marafiki zake akamwambia, bwana mwanangu, pa kulala itakuwa ngumu kwa sababu hata sisi getoni kwetu kule tuko watu zaidi ya 8, kwa hiyo kuhusu kulala hapo ni mtihani, inabidi utafute tu sababu nyingine. Watu 8 kweli tutalalaje nayo wa 9? Wakamwambia Diki, wewe ukafeli namna hiyo bwana, angalia bwana, kuna namna utapata pa kulala tu, ndio hivyo, lakini hapa sisi ni uongo sana. Basi ikabidi aondoke. Sasa ikabidi amfuate Kimberly tena yule yule ambaye wazi hivi na alimdharau kinoma. Na siku hiyo ndo katoka kumtukana pale, akamtupia mahela nini, afa ndo hivyo tena. Ikabidi amwambie tu ukweli kwamba nina shida sehemu ya kulala kwa sababu nimefukuzwa nyumbani. Kimberly mwenyewe akashangaa, he, ni mimi au kuna mtu? Nisema wewe ni bosi utakuja kuniajiri, imekuwaje tena unaniomba mimi msaada, imekuwaje? Kijana handsome unayetembelea gari wewe akishua mtoto wa tajiri unakuja kuniomba mimi fukara, imekuwaje tena jamani? Eti na umetoka kunimwagia maokoto sasa hivi tena inakuwaje unaniomba msaada? Hebu kuwa serious bwana, alafu naomba uniache. Akaondoka zake. Diki akabaki tu anazubaa hapa. Sasa mida fulani hivi Kimberly akawa amemaliza zake kujisomea, akawa anataka kuchomoka kwa ajili ya kurudi zake kwenda nyumbani. Basi akawa anafungasha pale, akati anaondoka sasa, anashangaa kumuona tena Diki. Wewe ina maana upo serious? Unamaanisha kwamba ni kweli huna pa kulala mpaka unalala hapa eti? Akamwambia niko serious, ni kweli kabisa, nahitaji sehemu ya kulala hata siku mbili tatu hivi nijitafute kwa sababu sina pa kulala. Issue ilimshangaza hata Kimberly, akamwambia basi sawa nifuate. Basi Diki pale akajikusanya moja kwa moja, ikabidi amfuate Kimberly tena moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Kimberly. Kufika kule bwana, kama unavyojua ugenini, Kimberly akampa maelekezo yote bwana kwamba hapa mimi ndo napoishi, kwa hiyo karibu sana utalala hapa. Diki akabaki ameduaa tu linashangaa shangaa, ha, mimi leo nalala hapa, simshua huyu hajazema kile kama haya, leo analazwa sebuleni. Sasa Kimberly kaingia ndani kachukua shuka kampa mtu, akamwambia utalala hapa. Diki akajaribu kumzingua Kimberly, akamwambia vipi, kwani hatuwezi kuja kulala wote? Kimberly akasema nini? Ha, Diki akasema basi bana, usiku mwema. Akamwambia mpuuzi wewe, unajisahau eh? He. Basi bwana, kabla ya kulala pale ikabidi andae msosi kwanza wale, afu ndo alale. Diki kuna misosi fulani ndo kaizoea sasa. Sasa kaja bwana kwa mara ya kwanza anashangaa vitu fulani anavyokula vieleweki, anaangalia anasema ah, mnawezaje kula hivi vitu nyinyi? Kuna magonjwa mengi sasa hivi yanasababishwa na vyakula vya ajabu. Nyinyi mnakula hivi vitu kama kipindupindu kweli mnapona nyinyi? Hamuogopi kipindupindu nini typhoid eti? Kimberly akabaki kucheka tu akamwambia sawa mtoto wa boss. Sasa kama una hela nenda kanunue hivi vyakula vyako ambavyo unavitaka. Chukua hela yako nenda supermarket katafute chakula unachotaka. Sawa boss eh? Umesikia? Hapa mimi sina hela. Kula ama uache. Diki kakaa kafikiria, hey, ilibidi ale tutafanyaje sasa? Akamwambia basi sawa nitakula. Asubuhi kumekucha, Kimberly anaamka anashangaa mshikaji hamuoni. Hii huyu jamaa kaenda wapi? Kutoka nje hivi anazunguka nyuma ya nyumba anamkuta anacheza draft. Akamwambia hii wewe mwanaume. Kimberly alifika pale kwa hasira anaambiwa akatupa draft lenyewe kule. Akamwambia yani mmekaa kidume mmeamka hapa, nitegemea pengine utakuwa umeenda kujitafuta huko. Diki akamwambia mbona unakuwa una heshima, unakuta tumekaa tunacheza draft tunaanza kutusumbua. Kimberly akamwambia unataka heshima, ungekuwa unataka heshima wewe kama mwanaume ungeamka asubuhi ukatafute pesa, unakuja unacheza draft kweli? Mwanaume anayejitambua na mwenye malengo ni yule ambaye anapangilia muda wake. Muda kama huu wenzenu wanahangaika kufanya kazi, nyinyi mnakaa mnacheza draft na kamari kamari hizi. Yaani unaona ndo maisha. Tazama hata watu uliokuwa nao hapa ni hopeless, hawana matumaini tena, nawe unakaa unajumuika nao. Majamaa akamainda akamwambia wewe usihusishe bwana, ongea na mtu wako. Akamwambia anyway, pengine ni maisha ambayo umeyachagua sasa, kutafuta hela kwa kukaa tu chini hapo na kucheza kamari. Sawa, endelea kufanya kile ambacho nakipenda, si umeamua, endelea hivyo hivyo. Basi Kimberly akaondoka pale, lakini jamaa kukaa pale akawa anafikiria sana yale maneno, akaona ah, Kama ni kweli akawa anamtouch, yani jamaa anamuongelesha lakini akili haiko pale kabisa. Ikabidi atoke tu pale aache kucheza kamari, akaenda ndani. Kufika ndani anamkuta Kimberly anampatia zile pesa ambazo alimrushia siku ile. Kumbe bwana Kimberly zile pesa hakuzitumia hata kidogo, aliziweka tu. Akamwambia sasa, kama ulivyoomba bwana kwamba utakaa siku mbili tatu, lakini naona kwamba hizo siku mbili tatu zishapita, naomba uchukue zile pesa ambazo ulinirushia siku ile, nenda kaanze maisha yako. Lakini Diki akamwarudisha tu zile pesa. Hapo hapo ndipo sasa Kimberly akawa anamsimulia story fupi kidogo jamaa kwamba hata yeye alikuwa anaishi na babake na mama yake, lakini kutokana na harakati za maisha hapa na pale, babake katika kupambana akapoteza maisha, hivyo akamwacha akiwa yatima. Akaishi na mama, lakini kwa muda mfupi aliishi na mama yake pia akafariki. Ndipo akaamua kuingia mtaani na kuanza kujisomesha mwenyewe na kupambana mpaka hapa alipofikia. Kwa hiyo ndio maana amechukia sana kile kitendo cha yeye kama wa kiume kukaa pale nje na kupoteza muda kwa kucheza kamari. Hivyo ikawa kama vile anampa ujasiri kwamba asikate tamaa kiasi hicho cha kukaa tu na kushindwa kujituma, kufukuzwa nyumbani kisa pesa zile ambazo amezoea maisha ya utajiri isifanye kwamba akashindwa kujitafutia za kwake. Anapaswa kupambana kama wa kiume kutafuta kwa jasho lake. Diki akamwambia Kimberly, sijui kama nitaweza lakini Kimberly akamwambia Diki, usijali, unaweza, unaweza, pambana, wapo walioweza kama wewe lakini hawakukata tamaa mpaka sasa hivi walipofikia. Wewe ni nani ushindwe? Diki akawa anajiuliza, hivi kweli nitaweza kweli mimi? Kimberly akacheka akamwambia unaweza, kwani usiwezi bwana? Basi wakabonga stori nyingi sana pale, wakaongea sana, wakacheka nini. Mwisho wa siku kesho yake wakaenda tena shule. Kuanzia hapo sasa ndo wakawa na kampani nzuri, wakawa wanaelewana hata kwenye ile project yao ambayo wamechaguana kama mapartner, wakawa wanafanya kwa umakini na ushirikiano, yani kiasi cha kwamba Diki alibadilika mazima, akawa anapenda kusoma, wanadiscuss kuhusiana na project yao, wanasoma pamoja, muda mwingi wakawa wanaspendi pamoja, yani kiasi cha kwamba hata magetoni baada ya story huwa wanatumia muda mrefu sana kusoma, yani Diki akawa anaumiza kichwa kiasi cha kwamba amebadilika mazima, anapenda shule. Sasa siku moja bwana Diki akaona bora amfuate mzee, akajaribu kuomba tena msamaha. Kweli bwana akafika pale nyumbani akawa anajaribu kuongea na mzee, lakini mzee bado akawa amekaza. Akamwambia hey, Diki umefuata nini hapa? Nimekwambia sitaki kukuona yani. Mzee alikaza kiasi kwamba akamwambia mlinzi, yani nisikuone tena, unaruhusu kuingia huyu mbwa. Mama Diki akamwambia mume wangu, jamani, punguza hasira hivyo, ni mwanao huyu. Mzee akamwambia sawa, sijawahi kuona mwana mpumbavu kama hivi, ni mwanangu lakini ni mshenzi, naomba mtoe huyu, sawa. Mzee akageuka akawa anaingia zake kwenye gari akanataka kuondoka na mke wake. Basi pale muda ule mama ndo akatumia ile fursa akamwambia mlinzi, tafadhali naomba uhakikishe napata namba ya mwanangu, sawa. Kweli bwana bi mkubwa akampiga mwanae, wakaongea, wakapanga kukutana. Waliongea mambo mengi bwana mtu na mwanae, kwa sababu hawajakutana muda mrefu pale, wakaongea, lakini mwisho wa siku akamwambia mwanae kwamba siku 3 zijazo mzee atakuwa anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, kwa hiyo ataandaa private party ambayo atajitahidi sana mtoto wake afike hapo ili aweze kuongea na itabidi awe mpole, ikibidi aombe msamaha kabisa kwa baba yake ili aweze kumsamehe. Kweli bwana mama akaandaa private party pale, akanamwambia mume wake kwamba mtoto wake atakuja hapa, kwani amemwalika hivyo, anaomba sana akija amsikilize basi kama mwanae, naomba nisamehe pia kwa kumwalika hapa kama hutopenda. Basi bwana mama akaendelea kumlainisha mzee pale, akaita majina yote ya upendo, my love, my sweetheart, my potato, nyongo mkaliaini, mashallah jamani, naomba msikilize mtoto akija. Basi mzee kakaa tu hapo tayari kalainika, hakuna mkate mgumu mbele ya chai bwana. Mama alijitahidi kupiga soga, mwisho wa siku kweli bwana Diki akawa anaingia. Mzee kuangalia hii kafika, yani Diki pale akapiga magoti pale yeye na Kimberly, akawa anaongea na mzee pale kuomba msamaha. Basi mzee akuchukua muda mrefu sana, akakunjua moyo akamwambia sawa mwanangu, nimekusamehe, lakini naomba ujirekebishe tabia yako, kwani nilikasirika sana ndio maana nikafanya vile. Basi wakakaa pale wakapata dina pamoja siku hiyo. Mzee akasherehekea siku yake kuzaliwa na furaha kabisa akiwa na mtoto wake, lakini akamwambia je, huyu ni nani? Ni mkwe? Basi ndo kama hivyo bwana, familia ikaanza kumuelewa Kimberly mapema sana kwamba wamemkubali yani, si unajua. Wakapiga pale stori mbili tatu nini, baada ya kutoka nyumbani walichopitia. Mwisho wa siku akamaliza dina pale, wakawa wanaondoka zao kuelekea nyumbani. Tayari Kimberly hapo kashatambulisha kama mkwe, yani mapema sana. Basi bwana, baada ya siku chache tunamwona Diki ana furaha vibaya mno, akashangaa akamwambia, yani Kimberly huwezi amini, nimekosa kupata akili sasa hivi sina sapu, nimefaulu kwa mara ya kwanza. Diki kapasi, unaambiwa yani ana historia ya kupata akili na masapu miaka yote, leo hii kukosa kupata sapu wala akili, aisee shangwe baba, si unajua tena hii hali hata Kimberly naye alifurahia pia. Walivyorudi nyumbani baba Diki story haziishi, unaambiwa yani anaongea makopa mengi kwa Kimberly pale, akamwaga maua yote unaambiwa, akamwambia bwana, you are intelligent, you are sweet, beautiful, yani kaongea mengi sana, akamsifia you are my everything everything, kwa kumbadilisha tu mpaka pale alipofikia. Kimberly akamwambia ina maana majina yote hayo unaniambia mimi yani kwa nini yani? Diki akamwambia Kimberly, of course unastahili kwa sababu you are so intelligent, yani umenifanya mimi niwe mpya kabisa, na ndio maana muda wote na enjoy sana kwa karibu yako, napenda sana ukaribu wako, napenda kuwa na wewe muda wote, sijawahi kuona mwanamke kama wewe duniani tangu nizaliwe. Mama yangu alishindwa kunibadilisha, lakini wewe umeweza, wewe ni kiumbe cha ajabu sana. Kimberly akamwambia Diki, what unasema nini wewe bwana, acha kumfananisha mama yako na vitu vingine vya kipuuzi, mama ni mama tu. Akamwambia hamna, nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu wewe umechukua nafasi kubwa sana katika kunibadilisha tabia yangu mpaka hapa, pengine nisingekuwepo hapa nilipo, lakini umenibadilisha sana, nazidi kukupenda na nitakupenda. Basi wakakumbatiana pale. Baada ya siku chache tena wakarudi nyumbani pale kuna kusalimia nini wakwe kama hivyo, unajua tena yaani familia ishamkubali kwamba kijana wao kapata jiko. Kwa hiyo mapema sana ndoa hiyo inakali na vizuri. Kwa wakati huo tayari walikuwa washahitimu wote masomo, Kwa hiyo wapo nyumbani tu tayari wameshamaliza chuo yani. Wamesomea masuala ya uhandisi wa ndege, na hapo mzee akawa anamuuliza Kimli akamwambia vipi, ushawahi kupanda ndege? Kimli akamwambia hapana, sijawahi kubahatika kupanda ndege. Basi mzee akamwambia hapo utapanda ndege mpaka utachoka, usijali mkwe, sawa eh? Basi bwana akafurahi wakacheka nini, muda fulani hivi mama akasogea pale kwa mkwe wake akamwambia ah, wow, mkwe wangu yani unafanana na mimi sana yani kama mimi yani. Diki akaguna akamwambia oh mama unakosea sasa, hujafanana hata kidogo yani, huyo ni huyo, wewe ni wewe bwana nini. Mama akamwambia Diki nenda huko muongo wewe, unatuonea wivu tu mimi na mkwe wangu hapa ni mapacha sisi. Basi bwana ndo kama hivyo pale wakafurahi, mwisho wa siku movie ikaisha kama hivyo. Eh bwana, hii movie bwana inaitwa I Met a Girl. So kama ukipata muda vipi kaitazame mwanzo mwisho. Kwenye mic hapo ananiita Dman TZ ikiii Mpole, so unaweza kunicheki pale kupitia page yangu ya Instagram @officialdmantz. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mwisho.